Leo tuna zoezi la kuweka utepe wa kuzuia watu kuingia, yani ile danger tape, na pia wamekuja wataalamu ukiacha ambao itafanywa na wataalamu wa jiolojia, lakini pia wameletwa wataalamu wa drone ambapo wanapiga picha maeneo haya ili kuona wapi kumeathirika zaidi, na hata pia drone yao picha zao zije tusaidie kwenye kuthaminisha maeneo ambayo yameshazikwa. Kuna timu tatu sasa zimeingia. Kuna wataalamu kutoka wa maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, lakini kuna wataalamu wa miamba au geologists, lakini pia wamekuja hao wataalamu wa ramani ambao ni wamekuja na hizo drones kwa ajili ya kuangalia juu, picha za juu za eneo hili zimekaaje na kihistoria mali ambayo imezikwa ilikuwa imeonekanaje.
Tupo hapa tunashirikiana pamoja na wataalamu kufanya tathmini ya kaya ambazo zimepata maafa na pia kutambua ni kaya ngapi zimeathirika. Tunamshukuru Mungu, zoezi linaendelea vizuri. Sasa hizi tunafanya tathmini ya awali ambapo tunaangalia makazi tu.
Sisi kama Chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Mbeya tumeshirikiana bega kwa bega na serikali, lakini pia na taasisi zingine ambazo zilikuja immediately wakati tukio limetokea kwa ajili ya kuwasaidia watu huku mlimani, kwanza kuwaondoa ili waende kwenye maeneo ambayo ni salama kwa ajili ya maisha yao ya kawaida, yani kuwatoa kwenye, kama unavyoliona eneo lenyewe lilivyo hivi. Mwingine kutokana tu na hiki kitu kinavyokuwa kimetokea hivi, ule mshtuko anakuwa kama amechanganyikiwa, badala ya kwenda kule ambako ndo kunakuwa safe kwenye maisha yake, anarudi huku huku. Kwa hiyo mimi nikiwa pamoja na volunteer wangu ambao walikuwa wengi kidogo, siku ile ya Jumapili mapema tu tulipata taarifa kuanzia mida ya saa 3 tulikuja huku, tumefanya ile kazi mpaka usiku saa 6, lakini from there mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ikiwa ni siku ya 5 toka tukio hili limetokea, tumekuwa bega kwa bega na serikali pamoja na wadau mbalimbali ambao tumekuwepo kwenye kujua nini kinaendelea, kufanya tathmini kama hivi ambavyo unatuona tuko huku mlimani tunafanya tathmini ya kujua namna ya kuona namna gani ambavyo tukio hili limeathiri maisha ya watu ambao tuko nao kwenye kambi kule toka siku ile tukio lilivyotokea hivyo. Kwa hiyo tuko tunaendelea mpaka kuona hatima ya tukio hili linaishia wapi.
Sasa hivi naweza nikasema nishukuru serikali kuu kwa ajili ya jitihada ambayo inaendelea nayo, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo tunachukua majina ya waathirika kwa ajili ya msaada zaidi, ili tujue waathirika wako wangapi, hata kama labda ni msaada mwingine unaendelea, tujue tuna idadi ya watu wangapi walioathirika. Mtaa wangu mpaka sasa hivi ni watu kama 17 ambao tayari tumeshachukua majina yao ambao ndio waathirika zaidi.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.